Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo. Nimetembea hapa, hakuna maendeleo. Nimekuta stima hakuna, maji, barabara, mashule, iko kazi yote mmefanyiwa? Na ndio nimeambia watu pale mlimani, nimemwambia nyinyi msilaumu wa Kipsigis na Wakalenjin, ni yale William Ruto amepitishia sisi. Sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin na Wakipsigis. Shida yetu ni mtu mmoja, kwa sababu hao Wakipsigis pia wanasema SHA haifanye kazi, ama inafanya? Wanalalamika mambo ya kodi, wanalalamika mambo ya masomo. Hawa wanalalamika kama Wakenya wengine, mambo ya mashamba. Kama kuna watu wameumia ni watu ya Kipsigis. Pale Angata Barikoi wameuawa na askari kama kuku, na hao ni jamii ya Kipsigis. Rais na watu yake wametuma watu pale Angata Barikoi na watu wameumia. Nilikuwa naangalia rekodi yangu nikakuta pale iko jamaa anaitwa Joseph Rono aliuawa pale kama mnyama. Iko Isaya Kirui aliuawa pale. Iko huyu Nixon Rono aliuawa pale. Iko huyu Richard Barsaben aliuawa pale. Iko Gideon aliuawa pale. Mimi nataka kusema ya kwamba watu wetu wa Kipsigis, Mungu akitusaidia mwaka ujao tukipata serikali, hao watu na familia zao tutawatafutia haki. Na hao askari waliua hawa tutawafuata na watakuja kufungwa. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua mtu mwingine. Na hao wa Kipsigis hapana wanyama, hapana kuku wauawe kama wanyama. Hao ni binadamu na wako na haki ya kuwa na mashamba. Na kwa hivyo mimi nasema nyinyi mumeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu kitafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Si ndio? Hii safari yangu inaweza zaa matunda. Si ndio? Na mimi niseme Wakipsigis na Wakalenjin hawakufukuza mimi kwa kazi. William Ruto ndiye alinifukuza. Na nyinyi mlimwambia asinifukuze, mlimwambia? Si sasa amepata matatizo? Si alikuwa mjeuri? Si huko kwetu amekataliwa na kila mtu? Huko ndiye aongee na mtu lazima alipe. Hawezi ongea na mtu bila kulipa. Na kupigiwa makofi 2,000. Kucheka 1,000. Si alipata matatizo? Na huyu marehemu Johana Ng'eno alilazimishwa na William Ruto kunifukuza. Alilia machozi, akaambiwa usipofukuza Riggy G nitakufunga jela. Akakuja akalia kwangu akaniambia mimi siwezi, afadhali aniue. Nikamwambia hapana, kwa sababu inaonekana wale wengi wamepewa pesa wanifukuze kuliko upate shida watoto yako waumie. Wewe enda tu weka kidole. Akaweka akiwa na uchungu sana. Na ndiye alibaki rafiki yangu. Mimi siku anajua ati nitafukuzwa na yeye ataenda mbele yangu. Nilikuwa nafikiria tutapatana hapo mbele. Kwa sababu tulikuwa tumeketi nikiwa na yeye Kisumu na tukapangana mambo ya 2032 na Johana Ng'eno. Kuna vile tulipanga. Tukasema hii Ruto wacha tumsukume mwaka 10. Pale mbele mimi na yeye tupangane 2032. Tulikuwa tumepangana na Johana Ng'eno. Lakini ya Mungu ni hayo. Sisi tumekubali tukiwa na uchungu, Johana Ng'eno wetu alienda, hakuna shida, lakini lazima tutatafuta haki kwa familia yake na watu wake. Umenipea hiyo kazi ya kutafuta haki ya Johana Ng'eno? Niendelee kuzungumza na kuchunguza? Si unajua mimi najua kuchunguza. Juzi Ruto ameandika speech kabla hajasoma nimetangaza ile iko ndani yake. Mimi pia ni kali. Ukisikia nikiwaambia Ng'eno aliuawa, it is that way. Iko kitu mimi nimebaki kidogo niseme. Na kuna mtu atafungwa. Yeah. Wewe nyinyi muliua Johana Ng'eno ati mkuwe kingpin ya Kalenjin. Hakuna kingpin, mtakuwa mtaenda jela. Mtaenda jela. Mtakuwa jela. Mkifikiria ati utamwaga damu ya mwanaume mwingine ndio uchukue uongozi. It is very immoral to kill another human being so that you can take leadership. Ukitaka uongozi utafute umaarufu kwa watu. Kuja ongea na hiyo Kipsigis, ongea na Wanandi, ongea na wengine. Sasa kwa nini uondoe mwingine kwa sababu ya uongozi? Sasa wane, oh, kuja andika statement, uandike kwa nani? Wale wanasema ukaandike ndio wenye kumuua.
Si utakuwa mjinga? Kwani unaweza enda andika statement kwa wale watu wameua mtu? So sisi tunaendelea kutangaza. Tumesema wale tunaamini ni Waingereza ama Wamarekani, Scotland Yard ama FBI. If William Ruto does not order that investigation next year, serikali yetu mpya tutafanya hivyo. Tunataka uchunguzi na hatutaki ufanywe na DCI Kenya, huyu Mohamed Amin, kwa sababu kazi yake ni cover up. Pia hatuwezi amini Kipchumba Murkomen, hatuwezi muamini kwa sababu alikuwa anashindana na Johana Ng'eno uongozi wa Kalenjin, mambo ya kingpin, si ndio? Kwa sababu huyu Johana Ng'eno alikuwa amepata umaarufu, sio kuwa kiongozi peke yake wa Kipsigis, lakini wa jamii ya Wakalenjin. Na mimi naonelea na ninajua alikufa ndio aondokee wengine, kwa sababu alipata umaarufu sana ya kwamba William Ruto akiondoka, Johana Ng'eno ndio angekuwa kiongozi wa jamii ya Wakalenjin. Na kwa hivyo wale wakina Murkomen ambaye wanatafuta hiyo nafasi, they are suspects in this matter. Na kwa hivyo tungetaka kuuliza Murkomen anajua nini kuhusu nani alipiga simu ndio huyu driver aachiliwe. Anajua nini kwa nini watu wa KAA wakubwa walipigwa transfer. Sisi nataka kuuliza Rais William Ruto, kama mikono yako ni safi kwa hii maneno, utuagizie uchunguzi, sio na polisi ya Kenya, polisi ya Uingereza, Scotland Yard, wakuje hapa wachunguze nini na ni nani alimuua Johana Ng'eno. Kama Scotland haipatikani, utafute FBI kutoka Amerikani. Lakini watu ya Emurua Dikirr, familia ya Johana Ng'eno na mimi mwenyewe na Wakenya, hatuwezi amini Murkomen, hatuwezi trust National Police Service ya kwamba anaweza fanya uchunguzi ijulikane ni nini ilimkula Johana Ng'eno. Nimemwambia mama na ninamwambia nyinyi wakaaji wa Emurua Dikirr, William Ruto akikataa kuleta uchunguzi kutoka nje ya kifo ya marehemu Johana Ng'eno, mwaka ujao nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, wiki ya pili nitaleta watu ya kuchunguza kifo ya marehemu Johana Ng'eno ndio iweze kujulikana ni nini ilimkula, si ndio? Mimi nikiwa hapa nimeambia mama aliaga dunia, alienda na ndege aina helicopter pahali inaitwa Endebess. Akiwa hapo Endebess akatoka saa 8 na dakika 7, ndege ikatoka ikamwacha hapo, ikaelekea Eldoret Airstrip, ikafika hapo saa 8 na dakika 29 ndio iweze kukunywa mafuta iendelee na safari. Kufika hapo ikakaa, watu wa KRA na polisi wakaona gari moja ilikuwa imekuja na mafuta. Hiyo gari ikanaswa na hao maofisa. Huyo mtu akahojiwa, akasema alitoka Lodwar, alitumwa alete mafuta ya ndege, na kuna kuwaga na mandege hapo Eldoret Airstrip. Kwa hivyo hii ilikuwa ni mafuta ya ndege ya kipekee imeletwa kwa ndege hiyo. Saa ile wanaenda kuhoji yeye, wamkamate wajue ni kwa nini. Ndege saa 9 na dakika 7 ikaondoka kama imekunywa ile mafuta. Sisi tunadhani ya kwamba hiyo mafuta haikuwa nzuri. Huyo jamaa alipokamatwa, simu moja ikatoka Nairobi, ikaamrishwa awachiliwe aende. Kuna huyu senator wa Trans Nzoia anaitwa Allan Chesang, alikuwa aingie hiyo ndege iliporudi Endebess, waende pamoja na marehemu Johana Ng'eno. Swali ni kwamba nani alimwambia Senator Allan Chesang asiingie kwa hiyo ndege? Sisi nataka nauliza, baada ya hiyo wale maafisa wote walisimamia Kenya Airports Authority wakaondolewa. Sisi nataka kuuliza hapo Eldoret Airstrip iko kamera ya CCTV. Tunataka kutolewe hiyo footage kati ya saa 8 na dakika 29 na saa 9 na dakika 7 saa ile hiyo ndege iliondoka. Tunataka hiyo CCTV iletwe, Wakenya wajue wata ni nani, alitumwa ni nani, kwa nini mafuta na iko hapo Eldoret Airstrip ililetwa kutoka Lodwar, kwa nini Allan Chesang aliambiwa asiingie kwa hiyo ndege na ni kwa nini? Kwa nini wale maofisa wanasimamia Kenya Airports Authority waliondolewa baada ya kifo ya Johana Ng'eno? Tena nikuambie Rais William Ruto na watu yako, mlikosea hii familia. Mlikuja hapa mkaahidi mambo mingi, hamujaweza rudi hapa. Saa ile mmesikia Riggy G amefika ndio mnakimbia hapa. Sasa vile nitaondoka mtawachana na hiyo familia. Lakini naambia mama na familia msikuwe na wasiwasi. Riggy G yako, tuko na marafiki. Huyo ndugu, huyo mtoto wa mama ako hospitali Eldoret. Mimi na marafiki zangu tutashughulikia, tulipe hiyo bill aweze kuja nyumbani. Kaburi ya Johana Ng'eno pahali amezikwa, watamjengea nyumba nzuri hapo ya kivuli, ndio marehemu asinyeshewe na asihangaishwe na jua. Wamemdanganya miezi hiyo yote. Mama ameniambia, wewe Riggy G ni mtu ya ukweli, ulisema utakuja na umekuja. Na kuomba wewe, kwa sababu naona ni mtu mzuri na ni mtu ya ukweli, ukipenda ukuje unijengee hiyo nyumba, ndio marehemu Johana Ng'eno asipigwe na mvua, asipigwe na jua, na nimekubali nitajenga hilo nyumba kulingana na vile mama ameniuliza. Na nimemwambia hiyo mambo ameniuliza ni mambo kidogo sana, kwa sababu Johana Ng'eno ni rafiki yangu. Kwa hivyo hiyo mausoleum nimesema tutatuma watu waangalie design ile mama atapitisha, na mara moja tutamjengea pahali mzuri, kwa sababu ndio mama mzazi ameniomba na nimekubali, kwa sababu sisi tunaheshimu wazazi, na mzazi wa rafiki yako ni mzazi wako. Huyu mama wa Johana Ng'eno is my mother, na akiniuliza kitu kama mtoto wake lazima nifanye bila kukawia.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Wimbo, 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 wimbo.
Haya, asanteni sana DJ.
Hamjambo. Your Excellency, Mheshimiwa Rigathi. Hebu turudie, karibu Dikirr. Kwa niaba ya hawa wote, jambo moja. Karibu Bwana Chairman.
Wamekuja kupokea kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tunataka akuje awasalimie. Unajua sisi ni watu ya kusikiza ground.
Ambayo inaendelea Kenya. Nataka niseme asante sana kubwa, kwa sababu sikuwa nimefika hapa kuomboleza na familia yake. Vitu yote wakasema ni one. Hii jamii ya Kipsigis imetengwa sana kwa maendeleo.